Sasa umesema nako tunako Soja, nikiwaangalia nako tunako Soja alikuwepo Lodaizi. Hatukuoni ukilinki na Lodaizi na nyote mlikuwa kwenye kundi moja.
Tuna link sana
I'm talking about music.
music. Sasa hiyo kuna tofauti kidogo ambazo labda zinakuwa labda hazijakaa sawa, kwa hiyo hatuna ule muda wa kukaa pamoja. Lakini nimeshafanya music naye.
Oh.
Nimeshafanya single naye. Ni my brother, we are brother, we struggle together, tumekuwa kwenye lot of shit.
Inakuchukua ugumu gani? Make wewe home ni Arusha. It means maybe sometimes muda mwingi sana una spend ukiwa huko Arusha, ingawa huwa una trip za kutoka hapa na pale kwa mambo yako.
Ndio. Ndio.
Kuna ugumu gani wa kufanya muziki ukiwa unatokea Arusha?
Kutokea Arusha. Unajua ugumu ni wewe mwenyewe ukiuweka kichwani chako ugumu.
Yeah.
But if you believe, you can still do it wherever you are. Mimi na believe mtu anaweza kufanya muziki sehemu yoyote.
Okay.
Sehemu mkoa wowote, lakini tu hawe anaijua content gani ambayo inaenda sasa hivi. Lakini ndio Dar es Salaam hatukatai, is a big city, is a big of business. Pale ndo ukifika pale lazima business ifunguke.
Yeah.
Lakini sasa bwana Pimbi, mimi nitaondokaje hapa na familia na nyumba yangu nzuri na watoto ambaye mtoto wangu ananidepend every day, niamke asubuhi nimpeleke shule.
Ngumu. Ngumu.
Ndio ngumu, lakini sio kwamba sipapendi Dar. Dar najua ni a big city of business na plan pia nilikuwa na plan yani tununue nyumba Kigamboni.
Okay.
Kwa hiyo nataka kufanya mziki sio vile watu wanavyochukulia Arusha kiuni. Labda mkavaa sendeo nini. So mimi sivai hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine labda wanaotoka nje ya Arusha wanajaribu kuvaa vile kusema wao ni wa Arusha. Lakini ukiangalia majority ya Arusha kweli, hata mziki ulipoanza mwanzo hakuna ujinga ujinga unaofanya sasa hivi, labda sijui masendeo sijui kwenda kuruka. Music ni business.
Okay. Hatukuoni ukilinki na wanamuziki wakubwa kutoka Arusha pia, Joh Makini, Nikki wa Pili,
Ni wakubwa hawa?
wana ukubwa wao kiasi.
Hamna, mnawezi kuwa wakubwa zaidi yangu hapa Arusha.
Really?
Ni manyoka wale.
Kwa nini ni manyoka?
Kwa sababu hawaniwezi kitu wowote.
Una tofauti baina yako na wao? Kuna tofauti yote?
Kubwa sana. Mimi am real from the street. The life niliopitia mimi hawajapita hao. Ndio maana mimi life yangu nilikuwa naishi na Lodais ghetto moja. Tumestart na tunako ghetto, tunalala mtu saba ndani, tukiamka mkate mmoja. Kwa hiyo wale walikuwa wanaishi huko daraja mbili.
Ushuani.
Ushuani huko, lakini life yao tofauti na mimi. Ndio maana music yangu mimi ni real story about the street. Kwa hiyo yani mimi siwaoni kama ni wakali. Na kwanza kuna mambo mengi pia yametokea. Yani hivyo.
Lakini kuna sehemu wamesogea kiasi fulani
Wamesogea kiasi gani? Labda kwenye music.
kwenye music.
How?
Muziki wao unaenda mbali.
Where?
Mfano tunamuona huyu
Wewe ulishakusikia hata Joh Makini ameenda kupiga show Kenya? Sasa unasogea wapi?
Yeah.
Ulisikia amepiga hata nchi yoyote hapa nje? Niambie mziki wa Hamo unasogea, niambie mziki wa Rayvanny unasogea, niambie watu wakubwa ambao wanaenda kutangaza mziki wetu. Pia wameshawahi kutangaza mziki wetu nje ya Tanzania, mtaje nchi gani?
No. Sana sana tuliona collab na yule AKA.
Sasa anakuwaje? Nani? Alienda kupiga show South?
No.
Imekuwa nini sasa?
Davido alifanya naye.
Unaweza ukafanya na mtu hata mkubwa lakini tena vitu.
Huoni labda ukiwatumia hawa unaweza ukapata exposure ya kuwapata wakina Davido na wengine wasanii wakubwa kupitia wakina Joe?
Hapana. Labda wao wakinitumia mimi sasa hivi.
Oh, yeah.
Mimi sioni potential yoyote ya kuwatumia wao because I believe myself I'm gonna make it one day without them. Any mean necessary.
You guys, shida yenu ni nini?
Everybody.
Hapa katikati inaonekana there is something very big wrong.
Yeah, shida ni mingi tu. Shida ni mingi toka zamani, toka unajua tumekuwa wote.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia wameingilia wakatumia power zao za authority zao, kama Nikki wa Pili tumia authority yake mimi kuamrisha polisi mimi niwekwe ndani. Sio mara moja wameshaniletea polisi yule Nikki. Hapo alivyokuwa mkuu wa mheshimiwa Mimi nilipata matatizo, kuna ma MC wengine ambao mimi nilikuwa nawasimamia. Akasikia nimegombana nao. Yeye alipiga call polisi, mimi nishikwe, nisachiwe nyumba yangu yote kwa sababu ya authority yake.
Oh, shit.
Kwa hiyo mtu kama huyo, yani there's nothing can make me go close to them.
All right.
Mtu ambaye amesha kushindwa kuongea na wewe kwenye simu akaenda polisi, huyo sio. Sababu yeye hata hakujua chanzo cha wale watoto, kwa nini nimegombana nao. Je, wakati nawachukua watoto walipokuwa kwenye shida, je, ulipiga simu? Hapana. Kwa hiyo akaonyesha uwazi jealousy yake.
Okay.
Akafanya hivyo.
Alright, tupige chini hayo. Hayana faida kwetu.
Ndio.
Do you have a manager?
No.
Why not?
Because najaribu kujimanage mwenyewe. Arusha ndo kama hivyo. Watu wengi wanashindwa, bado hatujawapa ile belief ya kwamba mziki wetu unaweza kuwa mkubwa. Kwa hiyo watu bado wanakuwa wanasita kujaribu kuweka mkono wao kwenye music. Sio kama Dar es Salaam. Dar es Salaam naona watu wengi wanajaribu kusponsor vijana. Arusha imekuwa ni ngumu kidogo, japokuwa Arusha una mji wa matajiri sana. Uhuni umezidi.
Ukipata bahati mtu akakwambia Fido Vato akakwambia bana, tunataka uwe chini ya Next Level Music au tunataka uwe chini ya Wasafi, Konde Gang, Kings Music, utaichukua hiyo nafasi?
Yeah, it depends what the contract say. We have to read the contract. These days a lot of problem. Unaona mtu ukitoka kwenye label unaambiwa ulipe mahela, ufanye nini, but if you look the truth, the label didn't give you nothing. So if the label give you good money and you know kwamba hii contract imekaa, ndo unaweza ukasign. Kwa sasa hivi pia vijana tusikimbilia labda kutaka kuwa famous, but the contract is nothing. It doesn't benefit you nothing. So I either stay home, work with another stuff, but not to sign the contract that will not help me.
Kabisa.
Yeah.
Lakini hii mikataba inavyoonekana mwanzo inaonekana ni mizuri, baadaye mambo yanageuka. We ni msanii, unaona wasanii walioko katika lebo namna ambavyo wana struggle, wanahangaika.
Ndio. Ndio.
Hapa juzi kati kulikuwa kuna story ya Ibra pamoja na Harmonize.
Ndio.
Ibra analalamika one year Harmonize amespendi milioni 6 tu. Anataka kutoka, anadaiwa 1 billion. Ukiangalia kile alichokiinvest Harmonize, ukiangalia na kile ambacho anakidai, unaona kuna usawa hapo katikati. Wewe unadhani shida ni nini hapa baina ya hizi lebo, especially Konde Gang na hizi lebo zingine? Changamoto nini mpaka watu wanakuwa wanaamua kutoka wakati bado hawajapata kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji?
Watu kutaka kutoka ni kwamba wanajiona wao wameshakuwa wakubwa.
Okay.
Unaitwa ni ukosefu wa adabu. Kwa sababu kabla hata Konde hajamchukua, kuna mtu alikuwa anamjua Ibra?
Nobody.
Nobody. Kwa hiyo pia unatakiwa uweke ile fadhila, mtu amekutoa wapi? Yule ni brother yake, yule ndo kumtambulisha kwenye muziki.
Kabisa.
So you have to have respect. Kwanza hata kama mtu yoyote, hata kama amespendi 100,000 kwako, you have to respect.
Kabisa.
Sasa ameitafuta hata kama ni milioni 6. But you've been there to the studio, umerekodi, umelala, kwa hiyo it might cost you a lot. Na sio labda alitaka alipo. Pia maongezi na mtu pia ni vizuri. Usimwongelee mtu mabaya, mtu ambaye alikusaidia kutoka ambapo kabla watu hawajakujua.
Kabisa.
Hiyo pia ni mbaya, mbaya sana. Kwa hiyo yani mimi siwezi kuongea kitu chochote kuhusu lebo kutokana naona mpaka labda nilitoe contract, niangalie contract nasemaje.